Baby Mary, tuko live.
Yes. Yeah, niko live Benjamin Mkapa.
Bwana umependeza na uzi wa Namungo.
Asante. Si unajua tena hamna inaokataa mwilini hapa. Ya Yanga tu ndo nikivaa sipendezi basi.
Hamna? Lakini za timu nyingine?
Zote zinanifit kabisa. Alafu nina mwili fulani ule wa kuonyesha mavazi.
Mbona sijawahi kukuona na uzi wa timu nyingine yoyote? Ushawahi kuvaa uzi gani? Wapi na wapi?
Navaa wa polisi, wa prison, Namungo, Singida ya blue.
Ya blue kali.
Yes.
Mnafanya vibaya wenzenu.
Kidogo sio mbaya.
Sawa, niambie kuhusiana na mchezo wa Yanga dhidi ya Namungo. Ulikuja kuja kuangalia, ulivyokuja mwenyewe ukajua kwamba Namungo wataondoka na ushindi eh?
Ya, mimi nilikuja kama mpenda michezo na nikiamini kwamba lolote linaweza likatokea kwa sababu mpira wa miguu una matokeo katili sana. Alafu kwa hata ile boli iliyopiga leo, yani naamini kwamba haikuwa tu bahati kwa upande wa Namungo, lakini walitengeneza nafasi nyingi. Bahati mbaya hawakuweza kuwa kwenye sehemu ya ushindi siku hii ya leo. Kwa ndio maana wamepoteza.
Ulijiamini sana Baby Mary mpaka ukasema kwamba navaa uzi wa Namungo, najua wanachokwenda kukifanya huku. Ulijua kabisa yani kama ngapi hivi ulikuwa unajua kwamba Namungo anakuja kushinda.
Mimi nilikuwa naamini anaweza akapata pointi 3 au anaweza akasuluhu hata moja walau anaweza akaondoka nayo. Lakini kwa jinsi mchezo ulivyotizama mpaka umeisha, isingekuwa ile pasi ya goalkeeper, sidhani kama hata ndugu zetu wangeweza kuambulia kitu. Naamini pale ingekuwa sawa kwa sababu hata kipindi cha pili Namungo iliweza kubadilika sana. Iliweza kufunguka, wakawa wanacheza mpira wa kasi. Lakini magoli walikosa, sijui tuseme nafasi za mbele leo hawakuwa imara sana, lakini mchezo wameucheza mzuri, wametengeneza nafasi, haikuwa upande wao. Wenzetu nao wanazidi kupambana. Naona ili kombe wanalitolea macho manne, sio matatu tu.
Wanakwenda kulichukua.
Hawakwenda kulichukua, bali wanalitolea macho manne. Michezo bado ni mingi, takriban 7, wengine 8, wengine 9. Kwa hiyo michezo bado ni mingi. Kwa sababu hatutarajii kwamba mwisho wa siku ndo kwamba Yanga tayari amekuwa bingwa, bado hajawa bingwa. Sio wenyewe Simba Sports tuna nafasi. Sio tunakuja kwenye mechi kama hizi, yani tunakuja kushangilia tu. Tunahitaji na sisi hata na wenyewe wapunguze na sisi tuweze kukaa pale kileleni na kuweza kulichukua kombe hili.
Niambie kuhusiana na mpira ambao ukaupiga mtani pale, magoli mawili Dickson Job lakini pia Aziz Ki.
Ya magoli mpira kiukweli wamecheza kwa kawaida. Mimi naamini Yanga toka ondoke Feisal sijaona ule ubora wa Yanga uliokuwa tena. Tena hata leo baada ya kutoka Mudathri naamini mpira uliishia pale pale.
Kweli?
Wameweza kucheza kuingiza double striker, lakini nafasi ya kiungo bado haikuwa bora. Toka ondoke Feisal, narudia tena, Yanga haijawa bora katika nafasi ya kiungo. Lakini waliweza kushinda goli mbili. Goli la kwanza la Dickson Job kwa uwezo wa mchezaji binafsi ameweza kupata goli zuri na lenye kuvutia na limeonekana. Goli la pili la Stephane Aziz Ki, goli zuri pia, ila kutokana na ile pasi ya goalkeeper na mimi ndo limeenda kusababisha lile goli. Kwa hiyo ni wachezaji ambao angekuwa mchezaji mwingine sidhani kama angeweza kushinda katika ile nafasi. Ni kwamba ni mchezaji ambaye ana marking nzuri na ameona nafasi aliyokuwepo na ameweza kupata ushindi. Kwa hiyo
Kwa unakubali kwamba Aziz Ki ni mchezaji mzuri, Baby Mary?
Aziz Ki sio mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri kwenye nafasi ya kikosi chake, na ndio maana unaona anaweza kupata nafasi na anaweza kuipatia kikosi chake matokeo. Na ndio maana siku hii ya leo hali ilikuwa ni mbaya, lakini hali ilikuwa mbaya hata zile goli mbili umeona wameshinda goli mbili, lakini hawakuwa na mchezo uliokuwa bora sana hawakuwa na mchezo mzuri katika kikosi chao.
Ilikuwa hali mbaya wapi? Yanga hajacheza mchezo mzuri?
Mpira lilichezwa jana, hakuna asiyejua. Mpira ulichezwa jana, ulionekana na ukavutia. Yani ile ilikuwa ni zaidi ya mpira. Lakini kutokana na kwamba tena wenyewe wamecheza leo, inahitaji ni lazima washinde, wakaweza kupambana wakashinda. Lakini yote kwa yote ni kwamba furaha yetu sisi ni kwamba bado tunamsubiri Moses Phiri, kiatu bado kinamhitaji. Ndio maana unaona hata striker wao yule walikuwa wanamtegemea kila siku hajaweza kuziona nyavu.
Unahisi ni kwa nini hajaziona nyavu na alikuwa anatengeneza nafasi?
Nafasi kazitengeneza na ameweza kuzijaribu sana, tena nafasi nyingi takriban zaidi ya 5, lakini hajaweza kupata. Ni kwamba tayari unajua jenerali yuko nyuma anakuja.
Yaani ni kwamba Mayele hafungi kwa sababu anajua Moses Phiri yuko nyuma yake.
Yuko nyuma anakuja. Sasa hivi tumeshaongeza tena, tuna Saido, yani sio jenerali pekee yake, tuna Saido 10 10. Tunasubiri apone. Mimi natamani sana hichi kiatu msimu huu. Sidhani kama atakichukua kwa sababu yeye bado ana nafasi, mechi nyingi ameshacheza hapa katikati, lakini bado ukizingatia goli nafikiri 16 kama sikosei, 16 15 kama 15.
15.
Moses Phiri 10, Saido 10. Ila mimi naamini bado jenerali yuko nyuma anakuja. Kiatu chake kiko kinamsubiri.
Kwa nini unaamini hivyo ikiwa Mayele amemtangulia kwa magoli 5?
Amemtangulia kwa magoli 5, lakini pia takriban mechi zote anacheza. Na unaona sasa hivi kocha hamfanyii sabu kabisa. Yaani yuko radhi acheze double striker hata watatu. Ila sio Mayele atoke nje. Yaani kwamba tayari wanamtengenezea nafasi ya kuchukua kile kiatu. Lakini si bado tunaamini kwamba hata msimu uliopita alipambana sana, ila mwisho wa siku akaenda kuangukia pua. Na msimu huu anaenda hivyo hivyo. Takriban mechi ya ngapi? Nafikiri mechi iliyopita ya ligi aliweza kushinda goli. Lakini mechi hii Empty. Na ukishaona mechi ambayo unapata zaidi ya magoli mawili afu mnayemtarajia hajaongeza goli, ni kwamba pia kuna hatihati ya kile kiatu kaenda upande wowote, kiatu cha mnyama kile. Yeah.
Kiatu cha mnyama.
Cha mnyama.
Baby Mary, mbona unajiamini sana?
Sinaamini kiatu cha jenerali anakuja huko na kiatu chake kinamsubiri. Kwa akirudi tu kwenye ligi ni wa moto.
Baleke naye kule.
Baleke anakuja, lakini bado kwa kufikia kiatu bado ana kazi ndefu, kwa sababu usajili wa dirisha dogo umeingia, afu mechi zilizobaki sio nyingi sana. Kwa kutegemea ile mia mia kwamba aje achukue kiatu moja kwa moja, hapana. Matarajio yetu ni kwamba bado anakuja kuipambania na kuitoa Simba pale ilipo kwenda katika nafasi nyingine, yani kuiongezea viwango vya magoli. Lakini kwa upande wa kiatu cha dhahabu, matarajio yangu ni kwa Moses Phiri au Saido Ntibazonkiza.
Baby Mary wewe.
Yeah, niko live.
Tunaona Mayele pale atagotea pale pale.
Ya, anaweza akaongeza kidogo, lakini sio kwa kwenda kuchukua kiatu. Bado ushindani ni mkubwa. Alafu tuna nafasi wachezaji, umeona hata mpira wa jana uliocheza, wachezaji wetu bado wana nafasi nyingi, na unaona kila mechi wanatengeneza nafasi na tunaweza kushinda, na sio goli chache, ni 3 kuendelea.
Kwa wewe kwa kuangalia hii mechi Yanga na Namungo, mchezaji gani ambaye wewe ameupiga mwingi?
Kiukweli mimi nikizungumzia uchezaji, wachezaji wa Namungo waliweza kupambana na waliweza kufunguka. Mpira waliumiliki, lakini hawakuweza kupata matokeo. Mchezaji naweza nikamtoa mchezaji bora kwa upande wa Namungo, naweza nikamchukua hata nani, Jacob Masawe. Ni striker pia anayepambana, japo kuweza kushinda goli kwa umri wake, ukiangalia uchezaji wake anaocheza pale Namungo, ni mchezaji anayepambana sana. Nilitarajia leo Kichuya awe man of the match, lakini leo alikuwa kwenye ile kasi yake ya kila siku tuliozoea. Hata mechi waliocheza ya kirafiki dhidi ya Al Hilal niliona alikuwa bora zaidi, lakini katika mchezo huu wa siku hii ya leo sikuona ule ubora wake kama alivyocheza katika mechi ya kirafiki. Kwa upande wangu mimi nampa Jacob Masawe hakuweza kupata goli, lakini alikuwa katika kiwango kilichokuwa bora, nafasi nzuri ukizingatia na umri wake, na ni mchezaji mwandamizi wa muda mrefu sana. Yes.
Sawa Baby Mary, zungumzia mchezo mnakwenda kukutana na Al Hilal, kocha Ibenge, mchezo wa kirafiki huo kesho hapa hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Unakupa taswira gani ikiwa Simba Sports Club mmeratibu kambi yao ya siku 10 hapa Tanzania akiwa wanajiandaa kwenda kucheza na Mamelodi Sundowns South Africa?
Ya, kwa upande wangu mimi naamini ni mchezo mzuri, utakuwa bora. Pia ni mchezo ambao utakuwa ni kama mchezo wetu wa training kuelekea katika mashindano ya Klabu Bingwa Afrika. Tunatarajia kesho Al Hilal timu yetu tumeileta wenyewe, ila haimaanishi kwamba matokeo yatakuwa ya kiurafiki. Haitakuwa hivyo. Lakini kesho tunaenda katika mchezo bora. Tunajua kocha Ibenge, kocha bora sana Afrika.
Ibenge.
Yes, amekuja na timu bora Al Hilal kwa ajili ya kufanya majaribio kuelekea mechi zao za klabu bingwa. Kwa upande wetu Simba itakuwa mechi nzuri ya kutraining na kuangalia uwezo wa wachezaji, hasa baadhi wale ambao walikuwa majeruhi na ambao wanaenda kushiriki katika haya mashindano. Kikosi kinahitaji kujijenga. Kwa hiyo kupitia mchezo wa kesho naamini watapata kiwango kilichokuwa bora sana. Matarajio tu sisi mashabiki na wanachama ni kuja kuipa support. Tumeambiwa ile ni kama mtoko, yani outing day.
Yani hiyo mechi ya kirafiki ya kimataifa.
Yes, yani mechi ambayo tunatarajia kesho tutaenjoy. Le pira la jana linaenda kujirudia tena kesho. Kwa hiyo Ibenge atuvumilie. Wale ni wageni wetu waalikwa, lakini tunataka tuwape majaribio yaliyokuwa bora sana. Ili hata watakapoenda kukutana na Mamelodi Sundowns waone kwamba kuna timu walicheza nayo, alafu kiwango kile cha Mamelodi walichokutana nacho ndicho hicho wanachoenda kupimana nacho. Kwa hiyo utakuwa mchezo wa kuvutia, mashabiki tu kujitokeza kwa wingi kuiona burudani. Simba Sports imekuja kivingine. Le pira lilopigwa jana linaenda kurudia kesho.
Sawa, mmemsikia Baby Mary anakuambia pira iliyopigwa jana linaenda kurudia kesho, Simba Sports Club dhidi ya Al Hilal, mchezo wa kirafiki wa kimataifa, ikiwa Al Hilal walikuwa hapa Tanzania kambi ya siku 10 kujiandaa na mchezo wa Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya Mamelodi Sundowns kutoka kule Afrika Kusini. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Wilvin Trends, na kawaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Silent Ocean, Simba wa Bahari, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. K4 Security, mabingwa ulinzi bora na wenye uhakika zaidi. Baby Mary, unampongeza nani?
Hujampongeza bosi.
Hebu mpongeze. Hebu tumpongeze boss.
Jamani, tuko live hapa, tunampongeza boss Baraka Mpenja.
Tuko live.
Jamani, so swala dogo kufikisha followers milioni 3.
I say.
Jambo kubwa. Heshima yako bosi. Sisi watu wa General tunakwambia salute.
Mnampigia salute.
Ya, tunampigia saluti kwa sababu kwanza toka ingie kwenye tasnia tumeona ni mtangazaji ambao ana vionjo tofauti tofauti. Amekuwa bora sana. Anatuvutia hata sisi mashabiki. Kuna muda yani unawahi kutoka taifa unakimbilia nyumbani ukasikilize sauti ya radi ilizungumza nini. Hasa katika mechi ya jana alinikosha sana.
Alikukosha sana Alipozungumza kitu gani?
Alipozungumza goli la Sakho, yani alizungumza kwa hisia, alafu unajua yani ana vitu vipya. Kila siku haji na vitu vya kujirudia. Kwa hiyo amekuwa sio mtangazaji bora tu kwa hapa Tanzania, mimi naamini sasa hivi mpaka Afrika. Hata kuzingatia wachezaji wengi wa kigeni wamekuwa wakimzungumzia sana Baraka Mpenja. Wanamfurahia, wanapenda jinsi anavyowapa majina, wanapenda jinsi anavyotangaza magoli. Mimi mwenyewe Baby Mary nampa sana saluti Baraka Mpenja, namkubali yani sana. Alafu kadri anavyozidi kupaa ndivyo anavyozidi kuongeza mashabiki wengi, alafu amekuwa na ile lugha fulani ya kimpira ambayo inatuvutia wengi. Heshima yako boss.
Sawa, saluti nyingine tena hizo zinakwenda kwa mkurugenzi mtendaji wa Mpenja TV, lakini senior commentator kutoka Azam Media Baraka Adson Mpenja leo amefikisha wafuasi milioni 3 katika ukurasa wake rasmi wa Instagram. Baby Mary umeweza kumsikia anasema kwamba yeye anapenda sana staili yake ya utangazaji na amekuja kubadilisha watu wengi, na tunaona huko kwenye mitandao ya kijamii vijana wengi wanaochipukia wanasema kwamba wao wanamtizama yeye kama kioo kuweza kufikia pale ambapo wao wanataka kufika. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii kote huko, tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatuwekeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wa uuzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow.